Karibuni sana Kigoma.
Brace up.
Okay. Amber, tumekuwa tunakuona katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mambo ya Kiingereza nini. Unaongea Kiingereza. Labda ulijifunza wapi? Tuanzie hapo.
Ya, mi saizi nasomea English course ili niweze kujua lugha zote ambazo nitafanya niseme yote nikienda zitakazonifanya niende nchi yoyote nikakutana na mtu yoyote niweze kuongea nao, kwa sababu kuna kama hivi tumezoea kuongea Kiswahili chetu hapa cha hapa Tanzania, lakini asilimia nyingi wengi sana wanasoma lugha ya Kiingereza, na hata ukienda sehemu mbalimbali mtu yoyote lazima atakuongelesha Kiingereza, na ndio maana najifunza kusomea hiyo.
Kiingereza. Kwa hiyo sasa hivi uko chuo.
Ya, niko chuo saizi.
Na una muda gani sasa unasomea hii English course?
Ya, nina muda tuseme kama miezi 6 kwa sasa.
Okay, Shishi unamsikiaga anaongea Kiingereza?
Ah, simfuatiliagi. Yeah.
Lakini Kiingereza cha Shishi na wewe unaona unamzidi au?
Ah, sijafuatilia kwa sababu siwezi kusema kufananisha kwamba itakuwaje Kiingereza chake na cha kwangu. Huwaga sifuatilii Kiingereza chake, huwa mimi naangalia ya kwangu, si unajua. Ya, mambo ya kuongea Kiingereza yana sababu, yani yananifanya niwe comfortable, yani nakuwa niko happy kwa sababu nafurahi najua lugha nyingine.
Okay.
Yeah.
Kigoma ndo mara yako ya kwanza kufika?
Yeah, of course.
Na ulitarajia ukifika Kigoma labda kula migebuka nini?
Ya, hao ndio niliowafuata kwa sababu sijawahi kula hivyo vibebuka sijui samaki wa vibebuka na ugali na muhogo nasikia ndio unaendana sana.
Migebuka, samaki wa migebuka. Kwa hiyo lazima utauonja.
Lazima nile. Yaani hapa mimi ndio chakula changu kwa sasa.
Okay. Tuzungumzie upande wa show ambayo umekuja kufanya. Unawaeleza nini Watanzania, wakazi wa Kigoma, kitu gani ambacho kitafanyika siku ya kesho?
Ya, nimeandalia surprise kubwa madamu oo. Yaani nina surprise yani nyingi za kuwafanya wawe happy, kwa sababu mtu kama mtu anavyosema naenda kwenye show, of course Amber Rutty yupo. Wengi mashabiki zangu wanataka waone ni kitu gani ninacho kipya na ni kitu gani ambacho nitachowafanya yeye wao happy. Ushaelewa? Kwa hiyo ni surprise nyingi sana nimeandalia.
Okay.
Watu kama Amber Rutty wakija wataziona hizo surprise, nadhani wataenjoy.
Wewe na mume wako ni kama kundi au kila mtu anajitegemea?
Mimi na mume wangu tuseme kwenye kundi la muziki hapana, tupo kwenye kundi la muziki, lakini mume wangu si unajua mwili mmoja, kwa hiyo kokote tunapokwenda wote. Yaani mwili mmoja, yaani mimi niseme tu mwili wangu huyo. Yeah.
Na ngoma yako ya mwisho umeimba na Nigeria. Connection ilikuwaje ili kumpata na kufika hapa Tanzania kufanya ngoma, ilikuwaje?
Nina meneja masoko ambaye tunasaidiana kuhusu kazi, kwa hiyo akanifanyia connection, nikaweza kukutana naye yule Mnigeria na kuweza kufanya naye collab. Yeah.
Na tumeona kwamba uliachia audio, vipi video?
Soon tu naiachia video.
Okay.
Yeah.
Na tutarajie nini sasa mbeleni, kufanya ngoma na msanii mkubwa tena hapa Bongo ama utatoka nje kidogo?
Yeah, kwa sababu nilishaanza kwenda nje, maana nilikuwa napenda nifanye kitu cha kawaida sana, ni tofauti na wenzangu, kwa sababu wengi sana collab utakuta wanaanza kufanya hapa hapa nyumbani, lakini mimi nikaamua kubadilisha, ni kama niwe na kitu tofauti, ndio maana nikaanza nje. Kwa after that ndo nakuja kufanya na msanii wa hapa hapa Bongo.
Mimi nafikiri watu wategemee tu vitu vikubwa kwa sababu Madam O huyu hapa na watu shughuli zake wanazijua. Kwa watu wajiandae kuenjoy sana kwa sababu Madam O yupo kwa ajili yao na kaja kufanya siku yao ya kesho iwe siku kubwa sana, siku mzuri sana. Anataka kuacha historia by the way kwa sababu Madam O hajawahi kufika kabisa Kigoma, hii ni mara yake ya kwanza. Kwa hiyo hii kaja kwa ajili yao kabisa. So sidhani kama kuna mtu anaweza akatokea kupanga safari kwenda sehemu fulani kwa ajili ya watu alafu akafanya vitu vidogo. Ni lazima atajiandaa kwa kufanya vitu vikubwa zaidi. So Madam O kajipanga, as a team tumejipanga pia vya kutosha, kwa hiyo tupo full package.
Okay, labda unawaambia nini mashabiki, labda kuna surprise mbeleni kwa sababu nyinyi ni mke na mme pale mbele ya jukwaa, kuna surprise gani ambayo mmeandalia?
Of course surprise zipo za kutosha, sio moja, lakini unajua kitu kinachoitwa surprise huwaga ni surprise hivyo. Kwa hiyo huwezi kusema hapa eti nimekuandalia surprise fulani, itakuwa sio surprise tena. Ya, ni surprise zipo za kutosha sana.
Madam Oo.
Yeah, I'm Amber Rutty the superwoman, madam. I'm here Kigoma. I'm standard for job. I'm perform staging, understand, no problem, no stress. You know that, you know, say me, Amber Rutty the superwoman, madam.
Kwa hiyo kozi yako ya English course unatarajia kusoma miezi mingapi au miaka mingapi?
Ya, nitavokuwa niko Care, yani nimeweza kuweza kunani vizuri Kiingereza changu vizuri kabisa, ambaye naweza kuongea na mtu yote. Unajua kuna wazungu wengine haongei Kiingereza cha kupapasia, yani anaongea Kiingereza kile cha ndani ndani. Kwa hiyo nataka nisome mpaka ndani ndani nijue kabisa hapa, yani hata aje mzungu gani sijui aje pamba Ruti hi na mimi hi, where are you fine thank you. Yani naongea kiasi kwamba mpaka mzungu mimi anikimbie. Sijui nini na nini. So unajua mambo mengi sana nataka niongee. You know, say me, AMBER Rutti is the superman. I say for all. I see channel Ayo TV. No, usisahau kusubscribe kwenye channel yao.
Shukrani sana.
Okay.